Guys, guys, guys. Yeah, my people, nilikuwa nimepotea kidogo, but now I am back and back in full package. So my people, upon coming back, nikapatana na a certain video about hii demolitions zinaendelea Marurui. I think Marurui iko Kiambu County, kitu kama Githurai na huko chini, si ndio? So my people, this thing people are saying ni political wise. It is Gachagua sending people to come and grab lands. Nani aliwaambia hata Gachagua wakati ambapo anasema ati Ruto anaiba land? Yaani aliwaambia hata atamani kuchukua. Hakuna mtu atamani fame, power na mali. Kila mtu anatamani. So this man amekuja in disguise of a kondoo. Unaona ule wanasemanga amejivalia, ilikuwanga wimbo tulikuwa tunaimba kitambo, amejivalia ngozi ya kondoo na kumbe ndani ni mbwa mwitu. This guy pia ako na interest in everything, ako na interest in that power, na kama angekuwa na interest pia yeye angekuwa na fight back. Unaona, he is fighting back kwa sababu pia yeye ako na interest, pia yeye anatamani kukuwa in the position. So my people, huyu jamaa pia yeye anataka kuchukua hizi vitu ili azimiliki yeye mwenyewe, kwa sababu ukifuatilia that the history of that land, it belonged to a mzungu ambapo huwezi mpata saa hii. So mzungu I think akawapea, hiyo wakati ulikuwa unalipa tu pesa kidogo unapewa shamba, akapea wale wengine Na mababu za wale wenye wako huko. Yaani mwingine anasema mpaka enzi za nani inaitwa Mzee Jomo Kenyatta walikuwa na hiyo shamba. So that shamba was theirs, ni yao. Unaona, ni yao, wao ndo mamiliki wa hapo. So Gachagua naye ameamka akaona hii shamba inakaa hivi, wacha pia mimi niingie ndani hata mimi nipate shamba Kiambu County. So my people, what pained me so much is that they are, yani hawawezi hata elewana. Do you remember the case of, ilikuwa nani? Karume or what? Si walielewana in court? Saizi si watu wa nini walikuwa side za Chokaa, Obama huko. Si I think wanaendelea na nini na kuishi. So kwa nini hakungekuwa na dialogue, waelewane, alafu waone the way forward rather than wakuje kudemolish na kuharibu infrastructure ya hizo shamba smart smart, hizo manyumba mzuri mzuri. Imagine, angalia tu venye manyumba ziko poa huko. Alafu all of a sudden zinakuwa demolished, zinaangushwa chini hivyo hivyo tu. Haki my people, we, it is so devastating, it's so painful na we hata sijui niseme aje. My people, it's so painful.
Nimeng'ang'ana, nimejituma, hata mimi niko na akili naweza ibia watu, lakini nikajituma nchi ya nje ndio nikuje niweze kukua na kitu kama hii. Ni uchungu sana, sijui tunaanza wapi. Watoto walienda shule asubuhi, hatujui wakirudi tunawapeleka wapi.
Other claims on the land include ancestral ownership, with some linking it to settlements dating back to the colonial period. Residents now say there was a court order issued by the Milimani Environment and Land Court stopping the demolitions.
Niko na court order kulingana na ubomoaji ambayo inaendelea hapa. Juu sasa kuna wale washajenga, kuna wale washa nini, na watoto wako nao kwa manyumba, na naona bado kuna ubomoaji wanazidi kuendelea hapa. Sasa naomba tafadhali wafanye nini, wawache ubomoaji, sababu hii ndio nini, hii ndio court order.
The demolitions have left families stranded, with some saying their children may return from school to find their homes destroyed. Eyewitnesses have also raised concern over increasing land disputes in Kiambu County.
Ambia wakaazi tunataka kubomoa, Tafadhali mwezi fulani ama tumewapea miezi 3 mjipange, mtafute mahali pa kwenda. Kwa maana ukibomoa nyumba kama hii ya mtu kama huyu na amejenga, huyo mtu ni kumuangamiza, unamuangamiza. Atashikwa na depression na atakufa na ataacha familia yake.
Authorities are yet to issue a detailed statement on the demolition as affected families seek legal redress.